Ili muradi wewe ni Muislamu unatamka la ilaha illa Allah, inaniwajibikia mimi nikupende. La ilaha illa Allah kalima adhima. Mtu kufika kutamka la ilaha illa Allah ni kalima adhima. Na nyinyi mnaona katika sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, yule sahaba aliyemuua mmoja katika vita tukufu, ghazwa min ghazawat, baada an nataqa ashahadatayn, alimkata shingo, alimuua baada ya yeye kutamka la ilaha illa Allah, ikimaanisha kwamba la ilaha illa Allah ni neno zito mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam zinamfikia habari ya kwamba kuna sahaba miongoni mwa sahaba amemuua mtu baada ya kutamka la ilaha illa Allah. Akamwambia mleteni hapa. Akamwambia umemuua fulani au umemuua mtu baada ya kutamka la ilaha illa Allah wewe? Akasema inma qalaha makhafatu sayf ya Rasulullah, amesema ametamka kwa sababu anaogopa panga huyu. Akasema sallallahu alaihi wasallam, na hili ni bomu linamwangukia kila anayemkataa ndugu yake Muislamu, wala hamuoni kwa jicho la mahaba kwa ajili ya Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia ashaqaqta an sadri, je, uliufungua moyo wake wewe ukaona kwamba amesema la ilaha illa Allah kwa sababu au kwa ajili au kwa sababu anaogopa panga huyu, umefungua moyo wake? Utaifanya nini la ilaha illa Allah siku ya Kiyama? Wewe leo unakufurisha wale, unafasikisha wale, unakaa na vitabu na vitabu na baadhi ya vitabu kuthibitisha, na unamaliza maisha yako yote kuthibitisha kwamba wale ni wa motoni na hawa ni wa na mimi ndio wa peponi, badala ya kuweka pahala pake mapenzi, amani, ili tuzingatie vipi tutaweza kuendeleza Uislamu au kulizungurusha kwa kasi gurudumu la Uislamu. Tumekaa tunashughulika na furuu badala ya kuchukua wakati wetu vipi tutaweza kujenga mapenzi baina yetu.